Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo nimefikiria ama Mwenyezi Mungu amenijalia kwa uwezo wake kuja kuonesha katika mtandao kafani ya maiti. Anayekafiniwa ni maiti, kwa hivyo hii ni pambo lake baada ya kifo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Quran Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo sote tujitayarishe, na ni wajibu wetu sisi kila wakati, kila dakika tufikirie kufa, tufikirie tutakwenda kwa Mola wetu. Sasa hapa mbele yangu nimeweka vifaa ambavyo vinahitajika baada ya mwanadamu kufa, navyo ni kama hivi vilioko hapa. Tuna gloves, tunahitaji makasi, hii ni sabuni ya maji ama ni shampoo, hii ni pamba, haya ni marashi, hiki ni chetezo ambacho twafukizia nguo yake ya mwisho, huu ni udhi, hii inaitwa dalia katika harufu za kupambia nguo ya maiti. Hii ni ubani kwa wale wanaopenda kutumia ubani. Hii ni kafur. Kafur ni katika kemikali ambayo inatumika kufanya mwili wa mwanadamu usitaghayar ama usioze haraka. Sindano na uzi ya kushonea ama ya kushikanisha ile kafani. Hii ni misk wapaka kwenye ile nguo yake zima, lakini ni harufu katika harufu nzuri. Na haya ni mafuta mazuri mazito ambayo inatumika katika hii kafani. Hizi ni pini ambazo baada ya kumtatia maiti kwenye mkeka, wafunga ule mkeka ili ipate kukaa vizuri asije akafunguka. Na hizi ni leso ama yaweza kuwa bedsheet katika kumwoshea na kumstiri na kumpangusia maji. Na hii ya mwisho ni nguo yake. Hichi ni kitambara kwa kafani ya mwanamke, tunahitaji mita 14. Kwa hivyo hichi ni kitambara chake, yategemea upana, lakini hunu upana wangu ni 45, yani 45. Tutaangalia vile, na maiti wangu niliye naye hapa ni mdogo, kwa hivyo hatutatumia kitambara kingi, lakini inshallah tutaonesha pia namna ya kukata. Inshallah tuweni pamoja katika kufuatana katika kisomo kama hiki. Hili ni somo muhimu sana kwa mwanadamu, kwa Muislamu, sio kwa mwanadamu, kwa Muislamu ambao Muislamu pia ni mwanadamu. Kwa hivyo lazima ni wajibu tujue jambo kama hili. Ni watu wachache sana wanajua kukafini maiti na kuosha maiti na kuswalia maiti. Kwa hivyo leo nimekuja na hii program, na inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufik mpaka tumalize kwa sahali na salama na kufahamika jambo kama hili. Inshallah tuko pamoja. Na hii ni sanda ama ni nguo ambayo anavalishwa maiti. Kwa sharia huwa ni muhimu iwe ni nyeupe, haina maridadi yoyote wala pambo wala maua. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tutakata kwa kafani ya mwanamke ana vipande vitano, bedsheet mbili, yani kafani mbili za aina moja, yani size moja. Kisha ana kamis, kanzu, hiyo itakuwa ya tatu. Halafu ya nne ni izar ambayo inafungwa kama kibobwe ama kikoi ama skirt. Halafu ya nne ni hijabi yake, na ya tano mimi husema ni uzi ule wa kumfungia. Sasa hapa nitapima mita 3 mara 2. Mimi kwa kukisia kwangu mita ni mpaka hapa 1, 2, 3. Utakata mita 3. Hii ni bedsheet ya kwanza, utaiweka kando. Kipande cha pili cha bedsheet ambayo ni sawa sawa na kile cha kwanza, mita 1, 2, 3. Kwa hivyo hivi tayari vipande viwili. Halafu twakata kanzu yake kamis ambayo ni mita 2 kamili, 1 mita 2. Namna ya kukata kamis, urefu wake ni mita 2, halafu utakunja kidogo huku, huku itakuwa ni nyuma. Utakunja kidogo, kisha utakunja tena katikati hiyo hiyo kamis, kisha kuifanya kamis mpaka ukate shingo. Unakata shingo. Kwa wale ambao wanajua kushona kwao ni rahisi kukata shingo. Sasa huku itakuwa ni mbele, utaweka slit ili kama kitwa ni kikubwa isikusumbue wakati wa kumkafini maiti. Na huku ambako ni kufupi nimeweka ni nyuma, kwa maana stara ya mwanamke ni mbele zaidi, manake hageuki, hakai, hafanyi chochote, hataharaka. Kwa Kwa hivyo hiki ni kipande cha tatu, na kipande cha nne itakuwa ni izar, ni kile skati yake ya kumfunga kiunoni, mita 2, 1, 2. Halafu hizi sasa ni vipande vinne. Ya tano ni hijab, ambao ni kitambara huwa kama nusu mita, halafu wakata uzi mpaka katikati ya kile kitambara. Hii ni hijab. Hijab yenyewe atafungwa vipi? Kama hivi ninavyo demonstrate, ninavyoonyesha. Atafungwa katikati ya utosi, chini ya kidevu, kwa umakinifu na kwa utaratibu, kama vile unavyompamba kama ni biharusi. Lakini huyu si ni mwanadamu Muislamu, anakwenda kwa Mola wake. Kipande kimoja chaja mbele na kipande cha pili chenda nyuma namna hii. Kwa hivyo hii ni hijab, ndio kipande cha tano. Na cha sita ikiwa ni kipande, basi ni zile nyuzi za kumfungia shungi hapa katikati na chini kwenye miguu. Kwa hivyo tunaziweka kando. Twafungua sanda yetu vizuri bila ya kuihitarakisha, yani tusifungue ikatusumbua katika kumwingiza. Tutaanza huku niko kichwani kama tulivyosema, tuhakikisha ile shingo imekaa sawa sawa parallel na kichwa chake. Tuifungua yote, alafu sasa tuanza kumtia kwenye sanda. Tutamgeuza mguu wa kulia wenda kwa kushoto, huwa ni rahisi kumgeuza. Halafu twaifungua hii sanda vizuri, halafu yeye waingia upande huu, halafu huku twavuta asionekane uchi wake, halafu alioko kule, wale walioko kule huwa wafungua hii upande hii sanda apate kuingia vizuri. Kwa hivyo utaifungua isikubabaishe katika kumtatia, ingie kipande kimoja baada ya chingine. Nimeanza na mkono wa kulia, nimegeuka sasa, niko upande wa kulia. Kwa hivyo maiti yetu iko katikati ya sanda. Tutaanza kumtia pamba. Hii pamba huwa mara nyingi yafukizwa, yatiwa na mafuta. Pamba ya kawaida huwa imetiwa kwenye sahani vizuri na imefukizwa na imetiwa na marashi kidogo. Tutamfinika uso wake, tutaanza kumfunua polepole bila ya kumkashifu. Tunamvalisha kitu cha kwanza, tunamvalisha kamisi yake. Hiyo ndio stage ya kwanza. Kichwa kiko sawa sawa, yaingia vizuri kama mnavyoona. Halafu anza kumtoa hii leso polepole ama nguo ambayo umemfinika kabisa. Ikiwa kamisi imemfinika basi haina haja hizi nguo. Kwa hivyo tushamvalisha kamisi yake. Tunatoa pamba tena, tunamtia puani, unazifanya round kidogo, unamtia kwenye pua. Kama mdomo uko wazi, basi pia utamweka pamba kwenye mdomo, na upande wa kulia utamweka pamba sikio la kulia, utamweka pamba sikio la kushoto. Mara nyingi ukiwa na watu wa kukusaidia ni bora, manake huwa ni kazi rahisi. Halafu twamvalisha kichwa, twamaliza na uso, twamvalisha ile hijabi yake, twamfunga hijab vizuri kumstiri kama nilivyoelekeza hapo awali. Zile nyuzi mbili utamfunga chini ya kidevu, hijabi yake ashavaa. Sasa tuendelea kumtia pamba katika viungo vingine. Twamtia kwenye kwapa, makwapa yote mawili. Walioko kulia wanafanya kulia na walioko kushoto wanafanya kushoto. Katika kisugusugu upande wa kulia na upande wa kushoto, bila ya kumfungua, bila ya watu kumuona. Alafu tunamvalisha kama gloves mikono yote miwili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Gloves tu kawaida, wamweka pamba kwenye vidole vyake. Halafu twenda mpaka kwenye magoti, twamweka pamba kwenye magoti la kulia na goti la kushoto. Halafu twamweka socks upande wa kulia na upande wa kushoto. Ya mwisho, kama ana mtoto ama ana mamake, ana mtu ama mtu karibu yake, tutamweka pad, yani hifadha, kuzuia najisi zozote zisije zikatoka zikaharibu hii kafani. Kwa hivyo tunamweka pad, halafu tutengeza kamisi yake. Tuanza mkono wa kulia, twa tuck in hii kamisi. Mtamuona atavaa nguo vizuri, yani tutamvalisha, havai, tutamvalisha nguo yake vizuri.
Hivi vipande vitano. Kwa hivyo hii itaingia ndani na huku unainyosha vizuri pale tuliposhona. Ona ukiishika tu yakatika, maanake hatutaki ishoneke sana ikatupa taabu. Halafu hapa kabla hatujamaliza, tutachukua ile dalia, kafuri. Hii kafuri watu wengine watia kwenye maji, waiponda ponda watia kwenye maji, lakini baadhi ya wanazuoni wasema ni bora uiponde unga unga halafu umnyunyize. Kwa hivyo utamnyunyiza kuanzia kifuani, watia mkono hapa, wamnyunyiza mpaka kwenye miguu yake. Yaitwa kafuri. Hii ina preserve maiti kuoza haraka. Halafu wampaka na mafuta kidogo hapa nini usoni au pengine kwenye mikono kidogo tu, si lazima kuwe na mafuta mengi. Utaanza na upande wa kulia, hii utamfunga ni izar, kile skati, na utaituck in vizuri. Wengine watakusaidia kuinua miguu yake ipate kuingia vizuri, na huku waifungua wainyosha nyosha isiwe na makunjo makunjo. Upande wa kushoto izar bado twamfunga, alafu waitia chini tuck in. Sasa zile bedsheet mbili zilizobaki, sasa amevaa nguo tatu. Utaanza na upande wa kulia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndio wale watakao kumwajihi, pengine watu wataka kumbusu, hii ndio stage sasa utambusu. Utafungua hii hijabi yake mpaka kwenye paja la uso, watambusu mara moja, wasimtie uchafu kama machozi ama mate ama nini, majasho, manake huyu yuko clean. Utachukua tena pisi moja, utamtatia, utaivuta huku yule aliyoko kwenye miguu. Ya mwisho ndio hii kafani ya mwisho ambayo ni ya pili, utaituck in vizuri, alafu na kile kipande cha kulia utakileta juu yake. Hapa ndio weza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa yaonesha tumemaliza kutia kwenye sanda. Sasa tunataka kumfunga. Namna ya kufunga hapa kichwani, maiti yoyote akipelekwa kaburini hulazwa kwa ubavu wa kulia na shavu lake la kulia huwa la gusa mchanga. Kwa hivyo ni muhimu tujue jambo kama hili kwa kuwa atafunguliwa pale. Sasa katika kufunga sisi hatutafunga fundo, tutafunga tai tu kama reef knot, ili kule kaburini atafunguliwa hii sehemu. Naona gloves zanipinga sasa, acha nizitoe. Haya, sasa kwa urahisi waweza kupitisha hii huku chini mpaka kwenye kitovu chake, alafu ukaunganisha na uzi mwingine. Hii itakuja juu, hii itaingia chini, utahook hapa kwenye kitovu, huu uzi ni mrefu, alafu utakuja mpaka kwenye miguu yake, ndio mwisho utatatia. Sasa huku hakufunguliwi, huku waweza kupiga fundo bila wasiwasi, kisha huku watatia hivi. Sasa kwa mwanamke nini extra? Kwa mwanamke hii wamweka shungi, wamfungua vizuri. Unajua mwanamke ni kiumbe ambacho cha pambwa pambo, ni watu wapenda pambo. Kwa hivyo waiteremsha vizuri, waispread. Sasa hii ni kama mtandio wake. Tutamvuta kidogo maiti yetu aingie kwenye mkeka vizuri. Yeye ni size ya mkeka, kwa hivyo haina neno ikiwa hii tutakunja hii sehemu. Halafu tulionesha pini pale kabla hatujamtia kwenye kumfunga kwenye mkeka na pini. Kama una mafuta ya ziada ama miski utampaka. Hii ndio miski, ina harufu nzuri sana. Utampaka kidogo, lakini usimpake usoni, utampaka na mafuta kidogo, utamtiatia. Usimtie pia mafuta mengi, manake ndani ulimpaka na nguo yake imepakwa mafuta. Hizi ni pini ambazo tutamfungia yeye marehemu. Mara nyingi ikiwa ni maiti mkubwa, huwa mkeka wake ni mkubwa, twafunga hapa juu, halafu katikati, halafu na kwenye miguu. Sasa utajua huku ni kichwa, maanake huku ni kwembamba, halafu hii imetoka zaidi huku, hii sanda. Kabla huyo hatujamchukua kumpeleka msikitini kumswalia, maanake hiyo ni stage moja pia ya tatu ya haki za maiti. Tutafunga leso. Hii leso ina kazi yake, ama bedsheet. Bedsheet ni bora zaidi, ama leso ile ndefu.
Tunamfunga hapa katikati. Hii inasaidia kumbebea ye maiti katika mkeka. Halafu kule kaburini huwa afinikwa. Saa zile yuamiminwa kaburini, huu mkeka hutolewa, halafu akamiminwa. Hii leso ama bedsheet yabebwa na watu wanne, halafu wa mstiri ili wale watu walioko juu wasimuone. La pili wawapepea. Unajua sasa ni wakati wa kiangaza, joto lingi, wapepewa wale watu walioko chini kaburini. Kwa hivyo hii ndio madhumuni ya hii leso kuwa hapa. Mpaka hapa kafani yangu tumemaliza, ama kafani ya huu maiti yangu itakuja karibuni, lakini bado ni maiti tushamaliza kafani yake. Sasa amebakisha mambo mawili kufanyiwa, atabebwa. Hebu tuletee jeneza. Kuna msaidizi wangu hapa mwingine, shababu wangu, nataka tumbebe mimi na yeye tumuweke kwenye jeneza ili tuoneshe watu walioko hapa na walioko nje na hata hiyo sawa, aweka chini basi yatosha au asa. Kwa hivyo sasa kidogo hapa nataka kueleza na kusisitiza katika kuosha maiti na kukafini ndani ya room ama kwenye ghusli kama hii iliyoko Kikowani hapa ama ghusli yoyote iliyoko ndani ya mji, ni muhimu kusiingie watu wengi. Hatutaki crowd. Maanake huyu alipokuwa akienda bathroom, ngoja tumsaidie yuko. Tumia zile leso. Naam, hapa kidogo nitakuwa na maelezo kabla sijaanza kumuosha. Kitu cha kwanza, Muislamu akiwa kwenye sakaratil maut yataka mtu wake ambaye alo karibu ama mtu ambaye wamwamini zaidi ama ampenda zaidi akae karibu na yeye na amtamshe kalimati tauhid. Maanake kuna dalili ya mtu kwa kuwa yuondoka ulimwenguni, twaona pumzi zake zaanza kubadilika, hali yake si nzuri tena, anza kuona manake picha ambayo haiko duniani, na mara nyingine huwa watamka ababaika, kitu kama hicho. Sasa ni vizuri kuwa na yeye karibu na huku wampa moyo, utamwambia manake haina, huna neno, utakuwa sawa. Hii ndio kawaida ya mwanadamu, huwa mgonjwa kisha atapoa. Usimwambie wafa, utapoa, utatulia, basi na sisi tukuombea tashil, yani katika maradhi yako. Halafu wamtamsha la ilaha illa Allah kwa sauti nzuri ya upole, mwambie sema la ilaha illa Allah, gul la ilaha illa Allah, se la ilaha illa Allah, kwa lugha ambayo yeye yuaelewa, la ilaha illa Allah, bila ya kumuata peke yake. Ikiwa wewe umechoka, kuje mtu mwingine akae naye karibu na awe karibu na sikio lake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Na huku ukiweza wampapasa kitwa ama wampapasa kifua pole pole. Ikiwezekana kitu chengine au kama mtu mwingine yuko, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tusomee maiti zetu surati Yasin, ama wagonjwa wetu, huyu yuko katika sakaratil maut, tusomeni Yasin. Kitu chengine, kama una maji ya Zamzam, huwa manake ana kiu ya ajabu pale. Sakarat ni utungu sana, sakaratil maut ina ushingo sana. Kwa hivyo tumpatie maji ya Zamzam pole pole na kijiko, na kama tuna asali pia impatie energy, impatie nguvu. Basi utamrambisha asali ama utampa na kijiko pole pole kidogo kidogo, na huku wamkumbusha kalimati tauhid, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Pindi unapoona pumzi zimesangaa na moyo haupigi tena, ukiweka mkono upande wa kushoto moyo haupigi, ukishika mshipa huu hapa ambao inaitwa jugular artery, hakuna kitu chochote, pengine utamwita daktari, ata certify, yani atathibitisha huyu mtu ashaaga dunia, ashakufa. Kwa hivyo hapo moja kwa moja tunakwenda mpaka kwenye macho yake. Mimi nitamfungua maiti yangu, wasipendi mimi kufungua, lakini kwa vile tunaonesha na ni masomo haya, utamfunga macho, japokuwa maiti yangu macho yake yako open, ni sanamu huyu, si binadamu. Utamfunga kwa upole, yani afungike, halafu utamfunga mdomo. Ikiwa mdomo haufungiki, basi utabeba bandage, utaweka chini ya kidevu, halafu ufunge kwenye utosi. Tena funga tight kwa nguvu ili pate kidevu na mdomo wa juu ushikane. Kwa hivyo utamfunga hapa, na utaona maiti wako akiletwa kutoka hospitali mara nyingi huwa amefungwa kitambara kama hiki, yaani umfunge mdomo kabisa. Kwa hivyo utamnyosha na viungo, utaanza mkono wa kulia, maanake mara nyingi Katika sakara damu huwa si katika hali yake tena, hali hubadilika, huwa ataka kupigana, ataka kukimbia, mara nyingine huenda akakunja mpaka ngumi, na yule ni malakatul maut amekuja kumtoa roho, huwezi kupigana naye, lakini ndio binadamu. Kwa hivyo huja akafunga mikono ngumi, basi mpatilize kabla hajapindana. Utamnyosha viungo, utamweka kwenye ubavu mkono wake wa kulia, hali kadhalika mkono wa kushoto, mguu wake wa kulia utauweka sawasawa na utaunyosha. Mara nyingine huja tukapata wagonjwa ambao wamepindana pindana mwili hawawezi hata kunyosheka. Lakini ikiwa umepata maiti kama huyo, siku zote chukua maji ya moto, si moto sana, dafya, halafu utie na chumvi, uweke na kiteuli kwenye kile kiungo. Kwa mfano ni goti, utamweka kwenye goti na huku amkandakanda, basi mguu unyoka pole pole tu. Au kama hapa pamefunga vidole, utamtia maji ya moto na chumvi, halafu utaanza kumfungua kidole kimoja kimoja. Hii ndio maelezo namna ya kumuosha maiti wa Kiislamu. Kitu cha kwanza unamlekeza kibla. Hizo ndizo sharuti za kafani, na mambo manne lazima maiti wa Kiislamu afanyiwe. La kwanza ni huku kuosha, la pili ni kumkafini, la tatu ni kumswalia, na la nne ni kumstiri, kwenda kumzika. Mambo manne wajib hayo lazima tuyafanye. Na ndio nikasema kabla hapo awali, kabla sijaanza kuzungumza zaidi, nimesema hili ni somo watu wataka walijue. Kwa hivyo inshallah na mimi nimejitolea, na mtu yoyote atakaye kuwa na swali lake juu ya kafani, niko tayari, nitatoa namba zangu za simu, akitaka kunipigia aje anipigie, nitamuelezea zaidi. Kwa hivyo mambo manne hayo lazima afanyiwe. Kwa hivyo maiti yetu hapa tuko kwenye ghusl, mahali pa kuosha maiti, na amelekea kibla sawa sawa. Sasa vile tutafanya, huwa kuna shawa lakini iko kwa upande mwingine, na kwa vile hatutamtia maji huyu, lakini utaanza kumtia maji ye mzima mwili, yani wamroamisha, kisha wamtia sabuni. Kabla hujafanya hivyo, hujafungua maji, wavaa gloves. Muhimu uvae gloves mwanzo, usishike najisi, utajitia uchafu, na usimshike pengine kwa mikono yako. Yeye zamani alikuwa kioga mwenyewe, lakini leo amekuwa aogeshwa, atolewa uchafu na mambo kama haya. Kwa hivyo utavaa gloves, utamtia sabuni kidogo, na huku wamsugua, waweza kutia mkono kwa ndani kwenye ile nguo, na huku wamsugua, wamtoa uchafu. Utamaliza mpaka mwisho, halafu utamgeuza, utavuta nguo upande wa kulia. Siku zote sisi Waislamu tunaanza procedure zetu kwa upande wa kulia. Kwa hivyo twamgeuza upande wa kushoto, yani kulia angalie kushoto, na mwenzako ambao uko naye atamsugua mgongo wake na mguu wake, na huku amuweka mguu wa kulia juu ya mguu wa kushoto, atamsugua halafu amtie maji, halafu utavuta nguo upande ule mwingine na utamgeuza sasa upande wa kulia, kushoto aangalie kulia. Utaweka mguu wake wa kushoto juu ya kulia, huwa ni rahisi kumgeuza, lakini huwa una wasaidizi watakusaidia namna ya kumgeuza, maanake mwanadamu huwa kidogo mzito katika kafani. Mtamtia sabuni huku, mtamsugua, mtamsugua chini ya nguo yake, mnamuweka. Kabla hamujamtoa uchafu, utachukua maji utamwagia sasa, uondoshe ile sabuni yote, awe msafi. Halafu utachukua huu mguu wa kulia uweke juu ya mguu wa kushoto, umgeuze tu kidogo. Ukimgeuza na ukiukunja, huyu yuko stiff, ni sanamu. Lakini ukiupindua huu mguu na ukiuweka upande wa kushoto, huwa yaemeza utumbo wa choo pale mahali ambapo pana kinyesi. Sasa wamwemeza kidogo polepole, manake atatoka kile choo. Utaona yule mmoja aliyoko kule ataona uchafu watoka, pengine atatukua tishu, na mara nyingi huwa kuna tundu katika kile kitanda ama katika ghusli kama hii iliyoko hapa. Huwa kile kinyesi chote chaingia ndani. Mwamuosha, mwamuosha, na huku mwatia maji mengi na sabuni nyingi katika ile sehemu ambayo ina uchafu. Kwa hivyo utamaliza mpaka uone glove yako haina kinyesi, na utanusa mkono wako haina harufu. Utamuweka maiti yako chini na utamtia tena maji, maji mengi, ili kuhakikisha hakuna najisi imebaki. Hii nguo tunaichukulia kama ina najisi na imeoshewa maiti, taban alikuwa na uchafu.
Kwa hivyo tutaitoa hii nguo, halafu tutamweka nguo nyingine. Mara nyingi huwa tunatumia nguo mbili kwa ajili nguo ni fupi, lakini maiti yetu ni mtu mdogo, hana shida ya nguo nyingi. Kwa hivyo hii ama bedsheet ya moja kwa moja. Utafungua nguo yako ya pili, utatoa hii moja na huku unamfinika, unamstiri haraka upesi, hii isitote kwa maji, unamstiri vizuri. Hapa huwa una beseni ama ndoo nyingine ya nguo chafu, kwa hivyo utaweka nguo chafu zako pale. Maiti yetu tushamuosha, tushamtoa uchafu wote na yuko msafi. Sasa tuamtawadhisha, tuamshikisha udhu. Utaweka mikono yake miwili. Huyu alhamdulillah mikono yake miwili iko sawa. Utatia nguo mikono yako chini ya nguo na mwenzako atakutilia maji. Utapiga bismillahi na huku unamtawadhisha mikono. Ukimaliza mkono unampigisha mswaki huu mdomo wake hapa, halafu mara tatu unamuweka, halafu utainua mkono wa kulia utaanza kumtawadhisha kuanzia huku mara tatu witri, wamuweka, wabeba mkono wa kushoto wamtawadhisha mpaka kwenye kisugusugu, yani mpaka hapa juu mara tatu, wamaliza. Halafu wenda kwenye, kidogo nimekosea kumradhi, ukimaliza mikono wenda kwenye uso. Taratibu katika yani kufuatanisha udhu. Ukimaliza mikono unampigisha mswaki, ukimaliza mswaki unamuosha uso, wamuosha uso mara tatu, wamaliza wamuosha mkono wa kulia mara tatu witri, au kama ni kwenye mfereji wamiminia maji. Hakikisha mkono mzima umepata maji na huku umepata maji ya udhu. Ukimaliza mikono tunakuja kwenye masikio na kichwa. Sasa tunapangusa kichwa chake, na vile kwa kuwa huyu ni maiti tuweza kumuosha kichwa chote na nywele zake hizi nyingi, alafu pamoja na masikio yake waweza kuchanganya masikio pamoja na kichwa, na udhu wake umemalizika. Tushamaliza kumtawadhisha. Kutoka hapo sehemu nyingine ama stage nyingine ni kumtia tahara. Huyu ni maiti, lazima apate tahara, na tahara ni hadathi akbar, hadathi nzito, hadathi kubwa. Tutachukua maji ambayo kama yale tulomoshea, lakini yawe ni maji hayana harufu, hayana rangi. Utaanza kummiminia upande wa kulia na huku mwamsugua ili ngozi yake yote na kiwiliwili chake chote kipate maji. Kwa hivyo utamweka mkono wa kulia, upande wa kulia, ukimaliza utamfanyia upande wa kushoto, halafu utammiminia maji katikati ya mwili mara tatu witri. Hakikisha shingo yake umepeleka mikono imepata maji na makwapa yake pia, na huku makwapa. Na ikiwa ni mwanamke, kifua chake kama tunavyojua kwa maumbile, utahakikisha chini ya kifua ama maziwa yake yamepata maji. Tutamgeuza upande wa kulia, hali kadhalika tutamtia maji. Walioko upande ule wa kulia watammiminia, na huku hakikisha mwili wake wote umepata maji. Tutamweka vizuri. Sasa tutamweka mguu wa kushoto juu ya mguu wa kulia, atageuzwa upande wa kushoto aangalie kulia, afanywe kama vile alivyofanywa upande wa kulia. Atatiwa maji, asuguliwe, aangaliwe, mwili wote umepakaa maji, umeenea maji. Hapo tohara yake ishamalizika, maiti kama huyo. Sasa kuna mkunazi, ni sunna ikiwa utapata mkunazi ama ghusl, majani ya mkunazi ni majani mazuri kwa maiti, ama unga huwa tunayasaga halafu tunayachuja, twamtia mwili mzima yale maji ya mkunazi, na huku twamsugua, ni ghusl ile. Halafu ukimaliza wamtia maji. Ukimaliza hapo, kama una marihani, si lazima, lakini kama una marihani pia waweza kumtia mwili mzima, unayasaga, wayachuja, waweka kwenye bakuli ama kwenye jagi moja kubwa, halafu wamiminia mwili mzima. Hii nguo kutoka hapa itakuwa imetota. Sasa tutataka kumbadilisha nguo nyingine na tutamkausha. Tutamkausha kwa nguo kavu ama betshiti kubwa, na huku unamstiri, usimfungue wala usimuone, manake kuna aina tofauti ya mwanadamu katika sakarati maut, huja akaonekana na si vizuri, na pengine huwa hapendelei mwenye maiti kuonekana mdomo wazi, kuonekana macho yamekodoka na yako wazi. Kwa hivyo tutamkausha. Huyu ni mwanamke. Kwa Kwa hivyo tutakwenda kwenye kichwa chake, tutashika nyele zake na huku tunazikausha vizuri. Pengine tuoneshe namna ya kuzifunga nyele baada ya kumkausha. Nyele zake zimekauka, isitoteke ile sanda, isiwe majimaji, usitoteshe. Basi utazikausha vizuri, kisha bila ya kumfungua uso. Kama ni nyingi haziwezi kufungika kuruni, basi utazigawanya mara tatu, mara moja hapa katikati, mara moja huku, mara moja upande wa kulia. Kisha utazifunga hizi hizi nyele. Si lazima kutumia pini wala kutumia rubber band wala kutumia chochote. Hizi hizi nyele zake waweza kutumia na ukazifunga na zikastirika vizuri. Kwa hivyo hii nguo sasa tutaitoa pia, imekuwa majimaji, manake tumemkausha. Utamgeuza na huku utapangusa ile baraza ambayo ni majimaji, uipanguse vizuri upande wa kulia na upande wa kushoto, na kama ni kitanda hivyo hivyo utapangusa vizuri kiwe kikavu bila ya majimaji. Tutachukua kipande kingine cha nguo ama cha leso. Sasa tunataka kumkafini maiti yetu. Hii majimaji twaitoa kwa henezi polepole, bila ya kumuona, bila ya kumkashifu, bila ya kumgeuza geuza, twaitoa tu. Alafu kuna beseni hapa, twatia hapa ndani. Sasa hapa ndio wakati twaanza kukafini. Hakuna nia yoyote ya kukafini. Maiti yetu tumemuosha vizuri, ameelekea kibla, tumefuata zile taratibu na sharti zake za kafani, tumemuosha, tumemtawadhisha na tumemtia tahara. Kwa hivyo na tumemkausha, yuko tayari sasa kuingia kwenye sanda. Sanda yenyewe ni ile kwa tumeitengeneza. Hivi vipande vya kafani ama vya sanda ni muhimu kufukizwa. Kwa hivyo vitapakwa paka mafuta mazito, sio spray, mafuta mazuri mazito kama ni halud, halambar, halmiski ama hajaril aswad. Mafuta mazito yana majina mengi. Kwa hivyo wapaka vipande vyote vitano, wafukiza na udi ambao wanukia vizuri, kisha waitia marashi, wanyunyiza marashi ambao ni haya hapa. Sasa tutaonesha namna ya kuitandika hii sanda katika mkeka. Maiti yangu kama nilivyowaambia ni mdogo, hahitaji ule mkeka mkubwa, kwa hivyo huu utakuwa kiasi chake. Tutaweka kulingana na taratibu yake vipande vyenyewe, na hii ni katika steji muhimu sana watu wajue namna ya kupanga sanda kwenye mkeka. Kitu cha kwanza utaweka zile bedsheet mbili ambazo ni saizi moja, ushazifukiza kwa mafuta mazuri na udi mzuri, umezipaka na marashi. Sasa utazitandika zile mita tatu tatu. Mita tatu huwa ni katika large, katika ile sanda ambayo ni large, yani mtu mrefu wa futi 5, lakini akiwa mpana zaidi utaongeza upana huku ukingoni, lakini kwa urefu mita 3 inamtatia maiti wa size yani futi 5, na kama ni kwa wizani wake awe kama kilo 65 ama 60 mpaka 70, yamfunga vizuri bila wasiwasi wote. Lakini akiwa mnene zaidi, pengine kimo chake ni futi 5.5 ama futi 5 tu, lakini ni mnene zaidi, lazima sanda uiongeze upana ili pate kumtatia na kumstiri vizuri. Kwa hivyo hiki ni kipande cha kwanza na hiki ni kipande cha pili cha mita 3, kafani mbili, waziweka sawa sawa ili zisikubabaishe katika kumtatia yule maiti. Manake ni binadamu ambaye hana uhai, kwa hivyo huwezi kumwambia songea wala geuka wala inama wala kaa. Kwa hivyo ukiiweka ataingia sawa sawa, na wewe kazi yako ni kumtatia maiti kama yule. Kwa hivyo hizi ni kafani mbili sawa sawa, halafu na hii ni kamis, na kamis kama nilivyowaambia mbele ni ndefu na nyuma ni fupi. Kwa hivyo kule ambako ni kurefu utaweka nje karibu na kichwa chake, utaiweka katikati, manake ni size moja, upana ni mmoja na hizi bedsheet mbili. Kwa hivyo kutakuwa hakuna mushkili wowote. Kipande cha nne ni ile izar ama skati ambayo itawekwa katikati katika kiuno chake yule marehemu, na yawekwa kwa upana, sio kwa urefu, manake itamtatia. Hii kamis itakuja juu kidogo ya hii izar ama skati. Haya, vipande vyangu vishatimia vinne, ya tano itakuwa ni hijab. Sasa hapa Huwa twashikiliza na uzi na sindano, ili katika kumtatia twamtatia kipande kimoja baada ya kingine. Uzi wangu uko tayari. Twashikanisha hizi nne katikati bila ya kupiga fundo, twaweka stichi mbili cross, halafu twashikanisha hapa pia katikati vipande vitatu hivi. Hapa itakuwa vitatu, maanake kamis na kafani mbili, zile bedsheet mbili tulizozikata bila ya kupiga fundo. Kwa nini bila kupiga fundo? Maanake katika kumtatia kisha huwa huu uzi twauvuta tu, ni katika kushikanisha zisije zikaondoka mahala pake. Halafu hapa katikati pia ni bora ushikanishe stichi mbili cross kama X. Halafu na hapa kwenye kamis na hizi bedsheet mbili, mwisho upande wa kulia na upande wa kushoto pia utashikanisha ili isipate kuteleza wakati mwamtatia maiti. Yairahisisha sana kazi hii. Na upande huu pia tutafanya hivyo hivyo, tutashikanisha. Niko mbali kidogo, lakini naweza nikafika bila shida. Vifaa vangu vya kushonea na kushikanisha mbali naweka kando. Sasa tutanyunyiza hii dalia. Dalia katika ni unga ambao wanyunyizwa kwenye pale maiti atakapokulala kwenye kafani yake. Hii yafanya maiti asioze pia haraka na katika harufu nzuri, si harufu mbaya. Kwa hivyo tunanyunyiza, kwa vile hatutaitumia hii ni ya kuonesha, dalia yenyewe ndio hii. Kwa hivyo twanyunyiza kuanzia huku kichwani mpaka miguuni na katikati huku. Sasa tutaikunja hii kwa kuutatia pamoja na mkeka. Twakunja nyembamba nyembamba pamoja na mkeka mpaka tufike kwenye shingo upande mmoja, alafu nenda upande wa pili wa kulia, nitafanya hali kadhalika kama nilivyofanya upande wa kushoto, kwa vile mkeka wangu ni mwembamba na maiti wangu ni mwembamba, lakini namna ya kutayarisha, matayarisho ni haya haya. Sote tutakutana ule upande wa kushoto na upande wa kulia wakutana pamoja, halafu huku miguuni ndio utakunja thuluthi moja, yani 1/3, thuluthi moja. Halafu hiki kichwa upande wa kuvaa kwenye shingo ama kichwa ndio itakuja juu ya hii thuluthi nyingine. Sasa huku kwenye kitambara itakujulisha kuwa sanda yako, huu ndio upande wa kichwa. Sasa sanda yetu kando, ndio sasa twaanza kumuosha huyu maiti, tumfanyie ghusl apate kutwahirika. Na hii pia katika hii stage ni muhimu, na hii tutakayokuionesha ambayo itafuatilia ni muhimu zaidi kwa Muislamu yoyote, na ni muhimu tusomeni jamani, jambo kama hili ni jambo limesahaulika, ni jambo watu yani kama hawalitaki kulifanya. Kuna watu maalumu ndio wanasomesha somo kama hili ama wanafanya mambo kama haya. Kwa hivyo sanda yake tutaiweka kando. Sasa tutaanza kumuosha maiti na kukafini. Kusiingie watu wengi. Ikiwa maiti ni mdogo, basi watu wanne watoshe. Alafu kufungwe milango, wageni wasiingie, wala watu wenye kumuona kumkashifu. Kuna sisi wanawake au binadamu tuna tabia tofauti. Kuna wengine hawezi kustahimili kuona jambo bila kutosema, lazima waseme. Na huyu sasa hawezi kujitetea. Tusimkashifu maiti kabisa, wala kumtolea siri zake. Kwa hivyo kuingie watu wanne, wakizidi ni watu sita, wawili kulia, wawili kushoto, mmoja kichwani na mmoja miguuni. Wa saba huwako mlangoni, amefunga mlango. Tumepungulikiwa na maji, atakwenda kutuletea. Kumepungulikiwa na hiki, atatuletea, na mambo kama hayo. Ama yeye kazi yake kile chetezo wakati wa kuosha na kutoa kinyesi huwa yuatia udi ili ile rih mbaya isikirihishe watu, tusisikie harufu mbaya. Maanake ukisikia harufu mbaya utafinya uso. Kwa nini umfinyie uso? Yeye haridhiki mwenyewe. Kwa hivyo tumfanyie maiti mambo ambayo sisi wenyewe ambao tuko hai twapenda kufanyiwa. Kwa hivyo tusimdhulumu kwa jambo lolote. Sasa tutambeba maiti yetu, tumemaliza. Ikiwa wanaume watakakuja kumsomea, kwa baadhi ya kama sisi masuni ama matwarika huwa twapenda kusomea maiti pale kama Mtume swalla salam alivyosema, iqra surati Yasin fi maitikum. Kwa hivyo tunamsomea maiti surati Yasin, tukimaliza twamwombea na dua. Huyo atakalo ni dua. Kwa hivyo wanakuja wanaume, huyu nitambeba peke yangu, waone mimi nabeba maiti, mimi siwezi kubeba maiti.
Kwa hivyo namtia kwenye jeneza. Hili ndilo jeneza. Kwa hivyo tutamtia maiti yetu kwenye jeneza, na watu wengine kule wampokea polepole katikati. Alafu kuna nguo zake naja kuwaonesha. Hizi nguo ndio nguo za jeneza. Anafinikwa, astiriwa mwanamke huyu ama awe ni mwanamume, astiriwa vizuri wakati amebebwa apelekwa msikitini ama apelekwa maziarani, kufinikwa vizuri kwa stara, kama wewe utakavyokupenda kustiriwa na mwenzako pia apenda kustiriwa. Alhamdulillah, tuko karibu na kumaliza sasa. Alafu watia pini, maanake saa zile ukimbeba isije ikapeperuka hii nguo. Watia pini hapa, kule, hapa katikati mbili na kule na kule. Halafu huyu kwa kuwa ni mwanamke itabidi tuweke nguo round. Yaani mwenye kuona hii jeneza yuenda msikitini ama yuenda kuzikwa barabarani, hii ni alama kwa kuwa huyu ni mwanamke. Kufungwa leso hapa katikati, ikatiwa pini, pini hapo chini na pini hapa chini na hapa katikati, alafu akabebwa, na huku watu wanaswalia Mtume na huku watu waleta tahlil pole pole, si kwa makelele, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, mpaka atakapo kufika kwenye msikiti. Akifika msikitini, mwanzo watu wa makaburini hupelekewa salamu, leo kuna maiti, watachimba kaburi, wataweka kaburi nino tayari na ubao, na watu wenye kuchimba huwa wanalipwa na mambo kama haya. Kama hapa tuliopo Kikoani, alhamdulillah, well established place, wana ofisi yao, unaleta burial certificate, I mean burial permit, unalipa kitu kidogo kwa county, alafu wanakupa risiti, alafu wakuchimbia kaburi, utamzika maiti yako hapa. Sasa ukifika msikitini, nyinyi mnachagua katika nyinyi watu wake huyu marehemu, nani atamswalia, awe ni mumewe, awe ni mtoto wake, awe ni ndugu yake. Ni vizuri yule akraba yake amswalie. La hakuna, maskini pengine hana watu ama watu hawajui kuswalia, basi ataswaliwa na mtu yoyote ambaye anajua kuswalia swalati janaiza. Pengine kidogo nielezee namna ya kuswalia maiti. Swalati janaiza, maiti huwekwa mbele, halafu kukafanywa swafu, na swala yenyewe haina rukuu, haina sujud. Utasimama na inaswaliwa kwa jamaa, ama kama hakuna jamaa ni mtu mmoja pia aweza kumswalia maiti yake. Anaswaliwa kwa takbiri nne, Allahu akbar. Takbiri ya kwanza utasoma surat al-Fatiha, Allahu akbar. Ukimaliza surat al-Fatiha ni utaswalia Mtume mpaka Ibrahimia. Ukimaliza Allahu akbar utamuombea dua huyu, Allahumma ighfir laha warhamha waskanna fil janna, na kama wajua zaidi utaendelea utaendelea utaendelea. Hiyo takbiri ya tatu, na ya nne utawaombea dua wale walioko hai na wale wengine waliokufa, basi mutapisha salamu pale pale, bado mumesimama, mutapisha salamu, basi itakuwa swala yake imejuzu na imekwisha. Sasa atabebwa ende akastiriwe, ende akazikwe. Mpaka hapo. Napenda kuhusia kitu kimoja, tujifundishe sana swalati janaiza. Siku hizi naona raha nkenda katika kafani ama katika mazishi, naona wanawake wamechangamka sana, mashallah, tunaswalia maiti, swalia sana maiti, hata msikitini pia wakaenda kiswaliwa, lakini na sisi pia tumswalie. Alhamdulillah, hilo ni jambo la wanawake wataka wasifiwe siku hizi, na endeleeni basi, jifundisheni na kuosha na kukafini na mambo mengine. Na kitu chengine nataka kuhusia, tusisahauni maiti zetu baada ya kuwazika wazazi wetu, ndugu zetu, watoto wetu, majirani zetu na Waislamu kwa jumla, kuwaombea dua. Kitu chengine ambacho nimekiona wakati wa kuswali, pengine si hapa, lakini tukiwa Makka na Madina, kila kipindi huwa kuna swalati janaiza, huwa kuswaliwa maiti. Usihepe, simama umswalie yule. Kisha si maiti mmoja, ni amwati, ni wengi. Kila ukiswalia maiti wewe, basi na wewe utaswaliwa na watu wengi, utapata maghfira mengi. Kwa hivyo tusisahauni maiti zetu kwa dua kila siku, tuombee dua. Wao hawataki kitu tena, hawataki chakula, hawataki maji, hawataki chochote, wataka dua. Kwa hivyo tusiwasahau kwa dua na tusiwasahau kuwazuru. Kama hapa tuko makaburini, ukiingia tu mlangoni pisha salamu, wote wanakuitikia na wasikia. Kwa hivyo tusisahau maiti zetu kwa dua. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum. Kama nimekosea basi Mwenyezi Mungu anisame, na kama nimepata ni katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatarajia ila jambo la kheri na maonyesho yenye kufahamika inshallah.